Siku ya kwanza alipata shilingi 1,400. Tip.
Pigia Bwana Yesu makofi. Milango imefunguka. Mungu anaonekana. Mungu anatimiliza. Huyo binti today, she is a rich lady.
Ni msichana tajiri. Jana msichana amenunua gari tatu. Eh, ako na Prado. Ako na BMW na hapo pengine sijui ni kabila gani. Tatu. Gari tatu. Amejenga kwake, anaishi nyuma ya ghorofa. Kwa sababu ya maombi. Na ni huyo alikwambia wewe ndio utakuwa unapandisha miaka yote. Aliyesema wewe ndio utakaa single room miaka yote nani? Nimekuja nikwambie
Dawa ya kupata kubarikiwa ni kuomba. Omba mpendwa, omba, ita mbingu, usinyamaze, ita mbingu itike, na mbingu ikiitika itakushangaza. Pigia Bwana Yesu makofi.
Kama katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza. Basi naona ni kama time tunakosa. Kama Wafalme wa Kwanza. Wafalme wa Kwanza mlango wa 7 mpaka wa 13.
Na sasa, ee Bwana Mungu wangu, umenitawaza niwe mfalme, mimi mtumwa wako, badala ya Daudi baba yangu, nami ni mtoto mdogo tu, sijui jinsi nipasavyo kutoka wala kuingia. Na mtumwa wako katikati ya watu wako uliowachagua, watu wengi wasioweza kuhesabiwa wala kufahamiwa idadi yao, kwa kuwa ni wengi. Kwa hiyo nipe mimi mtumwa wako moyo wa adili, niwahukumu watu wako na kupambanua mema na mabaya, maana ni nani awezaye kuwahukumu hawa watu wako walio wengi?
Achia hapo kwanza. This is a man of God ambaye anaitwa Solomon. Baada ya Daudi, Solomon akainuliwa na Bwana akafanyika kuwa mfalme. Sasa anasema mimi ni mtoto mdogo tu, sijui kuingia wala kutoka.
Sijui jinsi nitakavyohukumu hawa watu wako wengi na wanazuri ambao hawana hesabu, lakini sasa Baba, ninaomba unipe moyo.